They outdid themselves. Lakini pia nikija kwa BASATA, wamejitolea kweli since the day natoka hapa naenda kuomba bendera kwa ajili ya kuwakilisha nje, walikuwa wanachukua, wanataka kujua nini kinaendelea, umekwama wapi, unahitaji msaada wapi. Lakini pia leo guys, tulikuwa na convoy escort.
Eh bwana.
Guys, tumeletwa hapa na msafara wa askari. Kwa kama kulikuwa na foleni barabarani guys, my bad. We are sorry at least for today. So yeah, lakini pia nimepata support kubwa sana ambayo I didn't imagine kama naweza nikaipata ya Tanzania. Wame surprise. I didn't see that coming kwa sababu kwa miaka kadhaa pageant imekuwa tumerudi nyuma honestly. Kwa sikutegemea kama Tanzania watakuja kunisupport to that extent. Kwa unakuta mtu anakudefend comment section mpaka unasema, are we related? Like, are we blood related or something? Kwa Mungu awabariki sana pia Watanzania. I don't know what to pay you guys, but Mwenyezi Mungu awabariki.
Sawa. Okay.
Sawa, mimi na swali moja. Kwanza hongera kwa nafasi hiyo ambayo umeipata, lakini mamisi wengi waga wana baada ya kupata ushindi sofa waga wanafungua either foundation fulani, wanasaidia either pads kwa watoto wa kike na vitu kama hivyo. Vipi kwa upande wako umejipanga nini baada ya ushindi huu? Ni kitu gani hasa jamii itegemee kutoka kwako?
Nina plans, not just me, na organization yangu na MGI pia. I have a lot of things on the table and very soon you guys mtaweza kukiona kimoja baada ya kingine.
Okay.
Kwa hiyo be patient with me.
Si ndio?
Just yeah, muda mchache tu.
Sawa sawa. Sawa.
So we have a lot of things.
Baada ya mashindano hayo, labda ni yepi mengine labda makubwa zaidi ambayo Miss Beatrice tunajua kwa walipofikia sasa tunasubiria na jingine huko mbele inakuwaje?
Nyinyi mnataka niende wapi tena?
Wewe unapowakilisha nchi, wewe popote uende tu, nchi ipepee.
We eti popote uende. I think okay, for the meantime nitakuwa hapa kwa ajili ya kuwasupport wasichana wote kuanzia Miss Grand Tanzania ambao wako kwenye maandalizi sasa hivi wanaelekea nje. I'll be there to support them kwa sababu I know how it feels kupata support, like 100% support. Kuna muda mimi nilikuwa kule nje, like nilikuwa like kuna muda kule nasema like, will I make it? Ama niache tu kujisumbua. Lakini ukiona una backup ya Watanzania wote, ukiamka asubuhi ni wana kome, yani ni bendera mpaka nasema maybe I shouldn't. Sitaki ku give up. I have to. Kwa I know how it feels kusapotiwa. For the meantime, nitawasupport wasichana wote wanaoenda nje. I'll be there to advise them like the do's and don'ts na hivyo. But I do believe naweza nikaacha pia mlango kwa ajili ya fursa ya wasichana wengine.
Sahihi.
Na vipi lugha ni changamoto hasa kwenye masuala ya urembo na umisi hasa kimataifa?
Yeah. I can say like it's 50-50 kwa sababu hata kama I think mko mnafuatilia, mko mnaona kuna baadhi ya lugha walikuwa wanaongea lugha zao za nyumbani, walikuwa na translators.
Yeah.
But at some point I think ni bora ukajua at least international language maybe one or two, itakusaidia kusort vitu vingi sana.
Okay.
Kwa sababu sometimes unaweza ukaulizwa swali ukajibu, translator kalimanipulate, sio intentionally.
Okay.
So
Sawa.
Sawa, swali la kizushi la mwisho.
just know at least one or two.
Miss Grand imetengeneza mabinti wengi warembo ambao kwa sasa tunaona pia hata wasanii wanawatumia katika video zao tofauti tofauti za muziki. Kwa upande wako, upo interested pia kuwa kama model kwenye video, kuwa vixen I mean, na kibunda gani msanii aje nacho ili aweze kufanya kazi na wewe?
Hii kweli swali la kizushi. Hili kweli la kizushi. Honestly, kama hata sijapata hii title ama kama sijapata Miss Grand, mimi unajua nilishiriki back then Miss Tanzania. So before that watu walikuwa wana approach kufanya music videos, but sikuwahi kujiona kama nina fit kama ambapo nilikuwa ninahisi nina fit kwenye pageant.
Okay.
So I feel like this is more home kwangu kuliko kwenye, but I think ni kazi ambayo pia kuna wasichana wengi wanapata pesa kupitia hiyo kazi. Kuna watu wana maisha. Na Margaret aliraised. She's very proud na kazi anaifanya, anasemaga anapata hela nzuri. And by the way, Joyce, nimemwona mdogo wangu Faida kafanya one of the music videos.
Si ndio sasa?
She did amazing. Yeah.
Sahihi.
Lakini unaona ana fit. So I think mimi this is I belong here.
Kwa upande wako? Kwa upande wako, yeah.
Of course inawezekana kuna msanii akaja akasema kwa gharama yoyote labda na labda kwa ukubwa wake anaweza akatamani kufanya video na mtu mkubwa pia kama yeye, kama hadhi ambayo uko nayo sasa hivi, labda ajipange vipi kuja.
I belong here. I I don't know I can do that. Si, yani ni kama I don't know hivi. Wewe unacheza mpira?
Yes.
Unacheza mpira?
Yeah.
Sasa ni kama wewe basi nikwambie sijui wewe leo uje kwenye mashindano ya modeling. Wewe atembee kifua wazi nini yani unaona?
Kesi ngumu.
Yeah. Yes. The same applied to me.
Si ndio?
Sijioni nikifit honestly.
Sawa sawa. Sema hino kwa Tanzania, Beatrice yuko nchini sasa, ambia kitu mashabiki zako.
Guys, I don't know, mimi sijui niwaambie nini. Maybe sana sana niwashukuru guys. Yani deep down from my heart ninawashukuru. I don't know how to thank you guys. Mwenyezi Mungu awabariki sana Watanzania. Ninawapenda sana sana. Kwa hiyo tukikutana huko barabarani kama kuna mtu sikumjibu comment yake guys, nilikuwa kwenye mashindano. So like for the meantime tuendelee kusapotiana.
Okay. Sawa sawa. Si ndio?
Kuna wasichana pia wanaenda nje. Nitakuwa na wapost baadhi guys, tuendelee kuwasupport na wao. I think kama mimi nimeweza kupiga hii hatua, that means wao tukiwa support zaidi wanaweza kufanya kikubwa zaidi.
Sawa sawa. Na mwisho kabisa mimi la kumalizia, wana comment sana pia jinsia yangu, wanaume wanataka kufahamu pia Miss Beatrice tayari upo na mtu wa ubavu au wanaruhusiwa kuja na wajaribu bahati zao? Mrembo mwakilisha nchi.
Guys, I have two crowns on my head right now. Sasa na crown ya Miss Grand Tanzania 2025 na crown ya Miss Grand International fifth runner up.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo honestly huruhusiwi kuwa navyo for the meantime, kama kuna unataka ku fulfill your responsibilities fully. Kama MGI Thailand wako very strict kwamba unahitajika usafiri uende nchi fulani, your boyfriend anakukataza, how are you gonna deal with that?
Okay.
Kwa hiyo I am single
Mpaka mashindano yaisha. Miaka na miaka.
sasa hivi. I have a lot of responsibilities. I mean,
Basi shukrani sana Beatrice na hongera bana. Karibu Tanzania.
thank you so much, thank you so much guys, I love you.
Sana.
Mwenyezi Mungu awabariki.